Jambo la kwanza, ninapenda kuwapongeza Sheikh Yusuf, Ustadh Yusuf ambaye ndiye imamu wetu hapa, lakini pia ndio mwalimu wetu mkuu kwa hapa, pamoja na uongozi wote, kina baba na kina mama, tunawapongeza sana kwa juhudi kubwa ambazo mmekuwa mkizifanya kwa ajili ya kuleta maendeleo katika chuo hiki na msikiti huu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atawalipeni kila la kheri. Na hii yote inaonyesha mshikamano wenu na umoja wenu ambao mnao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mueleze umoja huu, muendeleze mshikamano huu ambao mnao, na sisi inshallah tuko nyuma yenu. Lakini pia tumeshuhudia japokuwa kidogo, imani kila mwaka huwa tunakuja tunawaona vijana, maendeleo makubwa ambayo wanayo. Tumesikia hapa vijana wadogo wameweza kutusomea hadithi, pia wakiongozwa na kaka yao wametutolea aya. Kwa kweli tunampongeza ustadhi kwa juhudi kubwa ambazo anazozifanya za kuelimisha vijana wetu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, amfanyie sahal katika mambo yake. Kama ambavyo yeye anasimamia jambo la Mungu, basi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasimamia mambo yake. Ndugu zangu, mambo ya kuzungumza yapo mengi, lakini kutokana na muda tukumbukeni kwamba hapa tumehudhuria kwa ajili ya kuja kumsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usia wangu, baada ya kuwa haya tunayafanya, lakini pia tuhakikisheni tunamfata Mtume kwa vitendo. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie hawa Makuraishi, waambie Waislamu, mkiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu kweli wa kumpenda, basi nifateni, Mwenyezi Mungu atawapendeni. Kwa sisi kama kweli tumekusanyika hapa kwa sababu tu tunampenda na kumkubali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hatuna budi kumfata katika yote ambayo aliyokuja nayo. Na aliyokuja nayo ni mengi, lakini tutataja moja, mawili, matatu kabla sijamkaribisha mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya, na yeye akaweza kutoa neno. Miongoni mwa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na suala la kutuhimiza sana mshikamano na umoja. Ndani ya mji wa Madina kuna sahaba mmoja alikuwa anaitwa Abu Musa kama sikosei, Al-Ash'ari. Huyu bwana anatokana na kabila la Al-Ash'ari, walikuwa wanaitwa Al-Ash'ariyuna. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilifikia akasema, fahum minni wa ana minhum. Al-Ash'ariyuna wao fahum minni, wao ni katika mimi na mimi ni katika wao, maana wao na mimi ni kitu kimoja. Kwa hiyo kabila hili limekuwa bora. Kama Mtume anasema kwamba kabila hilo na yeye ni kitu kimoja, maana yake kabila hili limepata ubora. Kwa sababu gani kabila hili limepata ubora? Kwa sababu ya mshikamano na umoja ambao waliokuwa nao kwenye hili kabila. Kabila hili lilifikia pamoja na umoja wao na kushikamana, lakini ilifikia inapofika wakati wa njaa, wakati wa shida, ama wakati wa vita, watu wamepigana, wanaume wamekufa wengi, wajana wamekuwa wengi katika mji, ilifikia wakati wanakusanya chakula chao, alafu baadaye wanaanza kukigawa wote kwa sawa sawa. Simenielewa? Kuna familia ambazo tunataka tuzisaidie. Kwa hiyo wote chakula chetu tunakikusanya mahala pamoja, mwenye debe moja, mwenye madebe mawili, mwenye majunia 10 analeta pale, alafu baadaye tunaanza kugawana sawa kwa sawa.
Yule aliyetoa na yule ambaye alikuwa hajatoa, na wote wanagawana sawa kwa sawa. Mtume akasema fahumini wa ana minhum. Hawa walifikia umoja wao ilifikia kiasi hiki, na ndivyo ambavyo Waislamu natakiwa na sisi tufikie hivyo, na ndio hilo ambalo tunalolipigania. Ifikie wakati Waislamu wote tushirikiane kwa pamoja, nguvu zetu zote tuziweke katika mfuko mmoja, alafu baada ya hapo watu waanze kugawana sawa kwa sawa kama walivyokuwa al-Ashariyun. Huu ndio mmoja na ndio mshikamano na ndio upendo na ndio maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa napenda kutumia fursa hii, kina baba na kina mama, tuendelezeni mshikamano wetu, tuendelezeni umoja wetu ili tuweze kufikia daraja la hali ya juu kama ambavyo walivyofikia hawa ndugu zetu al-Ashariyuna. Alhamdulillah, tunaendelea licha kuwa changamoto ndogo ndogo hazikosekani, lakini tunaendelea kuhusiana kuendeleza umoja wetu na mshikamano wetu kati ya Waislamu kwa Waislamu, lakini pia na ushirikiano hata kati ya Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Na tunashuhudia kwa msingi huo, tunashuhudia na ndio taratibu hata wa kidola. Dola, nchi, serikali inakusanya mapato sehemu fulani, yanaingia katika mfuko mmoja, alafu baadaye nchi, wananchi wote wanahudumiwa. Alhamdulillah, mji wetu wa Kahama umejaa dhahabu, si ndivyo bwana? Tuna Buzwagi, tuna Bulyanhulu kule, ukienda Geita kuna mapato ambayo serikali inapata yanaingia mfuko ule nani hazina, alafu baadaye wananchi wote wa Tanzania wanahudumiwa kutokana na kodi na mapato ambayo yanayotokea sehemu mbalimbali. Huu ndio Uislamu na ndio maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni vizuri na sisi tukaweza kufikia namna hiyo katika ushirikiano wetu. Mwenyezi Mungu adumishe ushirikiano wetu, atujalie umoja na mshikamano. Lakini pia jambo la pili ambalo tunatakiwa tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwafundisha vijana wetu maadili mema. Tumesikia mashairi kutoka kwa dada yetu pale, lakini pia tumewasikia vijana wetu hapa. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo ni kutufundisha maadili mema. Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume anasema nimetumwa mimi kwa ajili ya kuja kutimiza tabia tukufu. Tunaomba wazazi, tuweni karibu sana na vijana wetu kwa kuwafundisha maadili mema. Tushirikiane na walimu wetu wa madrasa ili vijana wetu wawe na maadili mema. Tumesikia pale mshairi katuzungumzia hali si nzuri, kuna matendo, kuna wenzetu ni binadamu wamevaa ngozi ya ubinadamu, lakini nafsi zao ni nafsi za chui, nafsi za mbwa mwitu. Wapo binadamu wenzetu ambao si wazuri,